Ukweli ama ni uongo?
Hayo yakijiri, aliyekuwa afisa mkuu wa idara ya afya kaunti ya Isiolo Abdirahman Mohamed Ibrahim sasa anataka haki kutendeka, akishinikiza kukamatwa kwa gavana wa Isiolo baada ya afisi ya kiongozi wa mashtaka kushikilia kuwa gavana huyo ana kesi ya kujibu kutokana na madai ya kutekwa nyara kwa Abdirahman. Kulingana na Abdirahman, hakuhusika popote kwa mswada wa kumbandua Guyo kama gavana. Hata hivyo, gavana Guyo amepuuzilia mbali madai hayo ya utekaji nyara, akidai kuwa hizo ni njama tu za kisiasa.
As a victim of crime, I, however slow the wheels of justice grinding, I appreciate where we have gotten, and I am looking forward to be taken through the criminal justice system so that I may be served with justice, so that I get a closure on all this. I'm looking forward to the DCI to execute the directive of the DPP, which was arrived from a decision they made. The DPP does not instruct the DCI, just go arrest so and so. The DCI have already concluded investigation, and they must have given a recommendation that they have an evidence to support the charges.
Hii ni sarakasi tu ya siasa, hainisumbui na hainikoseshe usingizi. Mimi nataka kuambia wale wanasiasa ambao wako nyuma ya hiyo vitu, ukitaka kuwa gavana, hakuna njia ya mkato ya kuwa nini gavana. The only way for you to be a governor is through the people.
Na sasa tuzamie masuala yanayofungamana na elimu ambapo